Maana waumini sasa wao hawatakiwi kula kama wanavyokula wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo huku kula anakutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwe kula kwa malengo. Kwa neema ya chakula uliopewa unatakiwa ule kwa malengo, na malengo ni haya: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wao wanakula kushiba tu, kujaza matumbo ili wapate kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa neema hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, ameziweka kwa utaratibu aliyoutaka yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha ahiba, ndugu zangu watukufu wapendwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema ya akili, ametupa neema ya macho, ametupa neema ya ulimi, ametupa neema ya matumbo. Zote hizi ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema hii ya jicho. Binadamu wote na viumbe wote, jicho lako linaangalia nini? Unatakiwa uangalie jicho lako kama yule alivyoliumba jicho lako, uangalie hivyo. Usiangalie kama anayeangalia sio Muislamu. Yeye ataangalia kinachostahili kuangaliwa na kisichostahili kuangaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kiungo ambacho bora zaidi ambacho wewe mwenyewe unakipenda, nacho ni hii sura yako. Akaweka huku macho, akaweka taratibu, akakuwekea pua hii ya kuvuta pumzi, akakuwekea kinywa ama mdomo kwa ajili ya kupita chakula, akakuwekea kifaa kiko hapa kwa ajili ya kutoa maneno ambayo mimi mnanisikia kwa sasa. Sasa hivi vyote hivi kaviwekea utaratibu, lakini akasema pamoja na hayo yote nataka ili bapa lako la uso ili ambalo bora unalikinga, hata kama mtu anataka kupiga unalizuia, nataka uliweke chini. Ndio taratibu alioweka, uliweke chini. Sasa akisema hili bwana ni bora zaidi bwana, sitaki bwana, hapo umekanusha ubora huo, kaujua yeye na akakuumba hivyo alivyokuumba, ndio akakwambia wasjudu lillahi waabudu, msujudieni Allah na muambie yeye. Sasa wewe ukisema sitaki, hilo ni jambo lako. Kwa hiyo jicho letu tunapoangalia, tuangalie kwa mtazamo wa dini, tuangalie kwa mtazamo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi wetu tunapozungumza, tuzungumze kwa mtazamo wa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mwanadamu ana raqibu, ana hafidhu na raqibu na malaika ambao wanaandika kila kile anachokisema au anachokifanya. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa matumbo. Haya matumbo pia nayo tunatakiwa tuyafanyie haki yake, tusile kama wanavyokula wasiokuwa Waislamu au tusile kama wanavyokula wanyama. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hivi viungo vyote hivi kama hatukutumia vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivi viungo vyenyewe vitakuja kutoa ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitatosheleza tu kutoa ushahidi bali kwa wale ambao watakaomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhana Allah, watakuja kuadhibiwa kwenye viungo hivi hivi. Kule sisi tumesema hadhani khasmani iktasamu fi rabbihim fama alladhina kafaru, ama ambao wale watakao kufuru siku ya Kiyama, adhabu yao watakaopewa qutiat lahum thiyabu min nari, watatengenezewa guo ambalo matirio yake ya moto, wataunguzwa hawa watu. Yusabu min fawqi ruusihim alhamim, kwenye vichwa vyao watamwagiwa moto, ndio adhabu yao. Lakini ngozi zao zitaunguzwa, watakaa katika moto. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin uidu fiha, watakapotaka watoke hawawezi, wanarudishwa humo humo. Kwa nini? Hivi viungo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliviumba na akaviwekea mpango maalum, na viungo vyenyewe hivi vitatoa ushahidi. Bwana wakati wewe unafanya maasi haya uko unajificha, ushafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ushaoneshwa, unakataa, mimi sio, mimi sio.
Waqalu lijuludi lima shahidtum alaina qalu antaqana alladhi antaqa kulla shay. Unakataa wenye ngozi nyewe viungo, kwa nini mmetolea ushahidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasema sisi ametusemeza ambaye ameumba kila kitu ambacho akitaka kiseme kitasema. Tumetoa ushahidi kwa ajili ya hivyo. Wama kuntum tastatiruna, na nini kule duniani wakati mnafanya machafu yenu maovu yenu, hamkuwa mkijificha. Mkono ulikuwa hapo hapo, jicho lilikuwa hapo hapo, mguu uko hapo hapo, na sisi tuliona. Sasa leo tumeulizwa, kwa nini tusiseme? Kwa nini kiadhibiwe kiungo, kiadhibiwe mkono? Maumivu utasikia kwenye nafsi yako wewe mwenye mkono huo.